Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoa wa Dodoma DUWASA imesaini mikataba ya bilioni 4.8 na wakandarasi kwa ajili ya visima vya maji katika eneo la Nzuguni jijini Dodoma ili kuzalisha lita milioni 7.8 kwa siku na kuongeza uzalishaji kwa asilimia 11.4 kwa siku, jambo ambalo litawezesha wananchi wa Dodoma kuondokana na adha ya maji. Zoezi la utiaji saini limefanyika leo Februari 7 mwaka 2023 katika ofisi za DUWASA na kushuhudiwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Jabiri Shekimweri, menejimenti ya DUWASA pamoja na wakandarasi. Akizungumza mkuu wa mkoa Senyamule amewataka wakandarasi hao kutekeleza miradi kwa wakati na kuacha visingizio vya kuchelewesha utekelezaji wa miradi.
Kama ingekuwa ni maji ni kama soda unanunua unakunywa, basi leo hii 11% ya maji yangepatikana mabombani. Lakini tu kwa sababu upatikanaji wa maji ni mchakato ambao unahitaji kwanza utafiti, ujue kiasi cha maji, ujenzi unahitaji muda ili ujenge kwa ubora na uimara unaotakiwa. Ndiyo maana mipango ile inaenda hatua kwa hatua. Lakini dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha hadhi ya makao makuu ya nchi ya Tanzania, yaani Dodoma jiji, upatikanaji wa maji ufikie 100%, ambao tunaambia utatuongezea 11% ya upatikanaji wa maji. Kwa hiyo kutoka 67,000 ya kiasi cha kuzalisha, maana tutaenda mpaka 78. Lakini iko mipango ya muda wa kati. Ya visima inaendelea kama mipango ya muda mfupi, kwa sababu bado tunataka watu waendelee kuhamia Dodoma, bado taasisi za serikali zinakuja Dodoma, watu wanaendelea kuongezeka. Mipango ya kati ni ule wa kuvuta maji toka bwawa la Mtera, ambalo mpango ule nao unaendelea sasa hivi, wako kwenye swala la upembuzi ili waweze kututhibitishia wataalamu kiasi gani cha maji kinaweza kikafikishwa, na mpango ule ndani ya mwaka huu nao utakamilika utafiti, na baada ya kukamilika mwezi wa 4, baada ya hapo sasa tunaamini tutapata fedha kwa ajili ya kuanza mchakato wa ujenzi. Huo ni mpango wa kati, lakini tunafahamu iko mipango miwili ya muda mrefu ya kuondoa kitendawili cha maji katika jiji la Dodoma na labda sehemu kubwa ya mkoa wa Dodoma. Kwanza ni ya kuchimba bwawa la Farkwa ambalo nao utafiti wake unaendelea, lakini la pili ni kupata maji toka Ziwa Victoria ambalo nalo taratibu zake zinaendelea. Hiyo ni mipango ya muda mrefu. Kwa hiyo napenda niwahakikishie wana Dodoma na wale ambao hawako Dodoma wanafikiri kuwa tatizo la maji ni kubwa kuhamia Dodoma, na waalika waje Dodoma. Serikali imejipanga ya awamu ya 6 kuhakikisha Dodoma ni mahali pazuri ambako kila mtu ataishi na atapata huduma ya maji na huduma nyingine kama ambavyo imekusudiwa. Leo wakandarasi watano, wanne mmekabidhiwa kazi. Kazi hii kwanza niwapongeze DUWASA, ningeweza kukabidhi kwa mmoja, lakini mmesema kama kastari fulani ka force account hivi tunafanya kila mtu apate kipande cha kazi yake. Hii ina tija nyingi, inawezesha kila Mtanzania kufaidika na fedha hizi zinazotolewa na serikali, lakini pia tunategemea kazi kwenda kwa haraka zaidi. Kama ni mmoja angeanza stage ya kwanza kwa mwaka mzima ndio amalize, maana wote wanne mtaanza kwa wakati mmoja, kwa muda mfupi mtamaliza. Hizi picha mlizokuwa mnasaini leo hapa mkaziweke kwenye maeneo yenu yale ya ukandarasi ukija kukagua, kuonyesha kuwa mnakumbuka makubaliano mliokuwa mmeyafanya. Imekuwa ni kama kautamaduni ka kawaida sana hivi kwa wakandarasi kupewa kazi na kusoma masharti na kusaini na kukubaliana. Wakienda site anasema msimu huu ni wa mvua, kama vile alikuwa hajui kama kuna mvua huwa ipo. Anaanza msimu huu ni wa mvua, ndio maana mkuu, kwa kweli tumechelewa. Hizo kwetu si sababu. Sijui kuna toka nimekutana na korongo wakati ulitakiwa sisi tunajua umeshafanya physical visit ya eneo, umeshaona kuna korongo, umeshakubali kuwa nitalitatua ndani ya muda nilio sign, niko tayari kumaliza huu mradi.
Lakini serikali ya awamu ya sita utaratibu wake kwa kweli ni kumaliza miradi kabla ya muda uliotakiwa, kwa sababu tunayo haraka ya kutaka wananchi wapate huduma. Mmepewa miezi 6, mkifanya kwa miezi 4 kwa ubora unaotakiwa na kwa viwango, sisi kwetu itakuwa ni baraka zaidi. Kwa hiyo nendeni mkajipange kazi za kufanya masaa 6, fanyeni masaa 8 hadi 10 ili mmalize haraka. Na bahati nzuri mkimaliza haraka, mnaifahamu serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia. Hela ziko kila mahali za miradi. Ili umalize haraka hapa uende kwenye mradi mwingine. Hawa DUWASA bado wana kazi, mnategemea miradi mingine na mingine. Kwa hiyo unapofanya haraka maana utapata nafasi ya kupata miradi mingine. Tuache mtindo wa kuchukua kazi 10 kwa mara moja wakati huna uwezo wa kuzimaliza. Ni afadhali uchukue 3 uzimalize, ungoje tena 3 umalize haraka. Utakuwa kwanza kutengeneza jina lako zuri, kampuni yako itakuwa na sifa nzuri na utaendelea kupata kazi nyingine, lakini pia utaendelea kuwapa haki yao wale unao wahudumia kwenye ile kazi. Kwa hiyo niwapongeze kwa kubahatika kati ya wengi mliomba kupata hiyo kazi, lakini sisi wa Dodoma tuna haraka na huo mradi. Wananchi wa Nzuguni na maeneo yale ya Ilazo wataopata hayo maji na Ihumwa Kisasa wana shauku ya kupata hayo maji. Kwa nendeni mkafanye kazi haraka, mkathibitisha hayo mliyokubali kuyasaini leo. Sisi tumekuwa ni mashuhuda tukiwa na imani kubwa na nyie na mategemeo makubwa na nyie. Hatutegemei tuanze, ukisikia mkuu anakuja, mkuu wa wilaya leo anatembelea, anakimbia naacha injinia asiye na majibu sahihi, maana maelezo hayatoshi. Tunategemea mtakuwa ni wakandarasi marafiki kwa sababu mnajiamini na mnajua mnachoenda kukifanya. Vinginevyo nimalizie tena kumshukuru Rais sana kwa kuendelea kuimarisha mji wa Dodoma na mkoa mzima kwa huduma za maji na miradi mingine mbalimbali. Niwapongeze DUWASA kwa kuendelea kufanya kazi vizuri kuhakikisha wananchi wa Dodoma wanapata tija ya maji. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameahidi hapa takuwa karibu na mradi, basi na mimi nitakuwa nalala usingizi, najua wewe kwenye maji mjini upo.
Yaani nipigeni makofi kabisa.
Sasa hivi atakuja na mambo mawili, ya kwake mwenyewe na yale ya kuagizwa leo. Kwa hiyo sasa nguvu imeongezeka. Kwa hiyo mimi nitakuwa napata taarifa nyingi kutoka kwako, japokuwa hapa ni karibu, tukishtukiza tu kilala usingizi na nusu saa pamoja nikimbie Nzuguni. Hiyo ndio faida ya kuwa na mradi mjini, maana dakika yote unatembelewa hata hamna ratiba.
Kwa jina naitwa Mhandisi Aaron Joseph, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma. Kwanza niwashukuru kwa kufika kwa ajili ya kutoa mwendelezo wa mradi wetu huu. Leo tumesaini mkataba wa bilioni 4, mikataba yenye jumla ya shilingi bilioni 4.8, ni mikataba minne ina thamani ya bilioni 4.8 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa maji Nzuguni. Mtakumbuka kipindi cha nyuma tuliwahi kutoa taarifa kwamba tumechimba visima katika eneo la Nzuguni, visima vitano, na tumepata maji sio chini ya lita milioni 7.8 kwa siku yanaweza kuzalishwa katika eneo lile, na bado tunaendelea kufanya utafiti, tunaweza kupata maji mengi zaidi ya hapo. Kwa hiyo baada ya kupata maji hayo, ikabidi sasa tuanze kusanifu mradi kwa maana ya kudesign matenki, kudesign mtandao wa kusambaza maji na kusafirisha, lakini kudesign pumps na kuandaa michoro yake ya namna bora ambavyo tutaweza kutumia maji katika visima hivyo vitano na kuweza kuyasambaza kwa wananchi. Baada ya kukamilisha usanifu, tulitangaza tenda hizo kwa mujibu wa taratibu za manunuzi za nchi. Tumekamilisha mchakato yote hiyo ya kutangaza na kupata wakandarasi na suppliers ambao wataweza kutupatia hizo huduma, na leo mmeshuhudia tukisaini mikataba hiyo yenye thamani ya shilingi bilioni 4.8 kwa ajili ya kutekeleza mradi huo. Mkataba hiyo ina muda wa miezi 6. Kwa hiyo kuanzia leo tulivyosaini mkataba tutakuwa na kipindi cha miezi 6 kukamilisha mradi hiyo. Lakini kwa juhudi ambazo tutaziweka hapo, tunaamini kwamba yawezekana tukakamilisha kabla ya miezi hiyo 6, ili sasa wananchi wa Nzuguni na eneo la Ilazo na Kisasa waweze kuondokana na tatizo hili la uhaba wa maji ambao upo kwa sasa. Itaongeza uzalishaji wa DUWASA kwa asilimia 11.4 kwa siku.